Bwana ni kitu ya kibabe sana. Twende sambamba, wanaita Gwenda, yani vita. Inahusu historia ya msitu mweusi. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Mlagalila originali kama kawa, the king of vocal, bingwa maswaga, ni Temzo Nyembe. Tunaendelea kuwakilisha vyema. Eh bwana we. Kumekucha kama kawa. Ewa, kuna kitu ameona. Asalala. Wako vizuri. Ehe. Wanakuja kwa minato. Wamemuona huyu jamaa. Haya. Kapigwa serikalini. Alitaka kuwafyatua hawa. Alitaka kuwafyatua lakini akaona haina tabu. Ehe, ngoja tupigane kiume. Wa mpoto. Bonge la kitu hiyo sasa. Na mkuje. Woo! We kwenye kajegeje karambo. Kule kule kiwandani. Tari tupu. Aya aya. Huyu jamaa alichoona alichofanywa mwenzie kwanza huko sehemu nyeti serikalini kwenye kajegeje karambo. Awe lazima uogope. Alafu akammalizia na huku shwa. Yaani hiyo inaingia mdomoni mpaka koromo wenyewe. Balaa tupu. Kwa mdomo mpaka kwenye koromo wenyewe. Haya, zamu yako na ukuje. Lazima uogope. Huyu jamaa ise haja zote ziko pale. Mkojo.
Na haja zingine unazozijua zote ziko hapo. Mama we, ni kilio kama chote. Mguu hauruki, haja zote zimetoka. Mwili umekufa ganzi. Yaani hajaguswa ila ameona alichofanywa mwenzie. Haya, zamu yako. Bonge la kitu. Haya. Huyu alikuwa sasa kutupa sio sindano ya sumu, kafeli. Uso kwa uso. Uso kwa uso baba.
Uzula.
Umekwisha.
Uzula.
Umekwisha wewe, umekwisha.
Uzula.
Umekwisha. Pewa nene. Yeah.
Yuzo.
Haamini anachokiona. Hizo.
Yuzo.
Hizo.
Awashamfrika tamakata haya. Zamani. Hii inatisha hii. Ukiwa unaona yule kamanda ulikuwa unamwaminia uko naye vitani wamemfyeka, itakuwaje upande wako? Anamkubali sana Izu, lakini Izu ameishamfyeka katika uwezo. Hii ni hatari, hii ni balaa. Oi!